Mtazamaji wa J19 TV, karibu sana katika channel yetu bora kabisa ya kimichezo. Lakini moja ya story ambayo bila shaka watu wengi sana na inafurahisha mashabiki wa Simba Sports na watu wa kimichezo ni kuhusiana na Simba Super Cup. Sasa moja ya story ambazo tuziangalie zilizojiri katika Simba Super Cup ni kuhusiana na mtendaji mkuu wa Simba CEO Barbara Gonzalez amesema kuwa mashabiki wanastahili pongezi kwa kujitokeza kwa wingi kuwashuhudia mabingwa wapya wa Simba Super Cup Simba kwenye mchezo wa kilele cha mashindano hayo ambayo umemalizika hii leo Januari 31 uwanja wa Mkapa. Mashindano hayo ambayo yameshirikisha timu tatu ambazo ni Simba wenyeji, Al Hilal na TP Mazembe ilianza Januari 27 ambapo Simba walianza kwa mchezo wa ufunguzi kwa ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Al Hilal, lakini Al Hilal ilishinda mabao 2-1 dhidi ya TP Mazembe Januari 29 uwanja Mkapa na kujikusanyia jumla ya pointi 3, huku Mazembe akiwa na pointi 2 wakiwa nafasi ya tatu. Al Hilal ambao ni mabingwa wa pili pamoja na TP Mazembe wamepewa zawadi zao pamoja na medali uwanja wa Mkapa. Pia kumekuwa na zawadi ya mchezaji bora ambayo imeenda kwa Rally Bwalya, huku mfungaji bora akiwa ni Bernard Morrison mwenye mabao mawili. Luis Miquissone alikuwa mchezaji bora wa mchezo wa leo na kipa bora ametoka ndani ya klabu ya Simba ambayo Beno Kakolanya akiwa amecheza mechi mbili na kufungwa bao moja. Na kikosi cha TP Mazembe ambacho kilianza katika mchezo wa leo ni Mankoro Ibrahim, Tande Mwape, Asene Zora, Kabaso Chongo, Joseph Uchanya, Chris Kisangara, Christian Kaume, Fred Dijeje, Isaki Tishabangu, Ranford Karaba, Mustafa Kayute. Lakini kikosi cha mnyama Simba Sports leo kulikuwa kuna Beno Kakolanya, David Kameta, Mohamed Hussein, Pasco Wawa, Joshi Onyango, Tadeo Lwanga, Milaji Athumani, Lali Bwaria, Chris Mugalu, Clatous Chama na Luis Miquissone ndio walioweza katika kikosi cha leo. Kwa habari za kimichezo na burudani, endelea kuitazama J19 TV, lakini kama bado hujasubscribe, subscribe ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Karibu.